Mumeona sasa DCP sio chama kile ambapo watu wausema kwamba ni chama cha mlima peke yake. We have proved beyond reasonable doubt that DCP is a national party. Mliona tuliweza enda kule Western Region kwa ng'ombe ya ODM tukachukua kiti yao. Tukaenda pale Masaini tukachukua kiti yao. Na kuhakikisha kwamba DCP ni chama cha kitaifa. Tulikuja hapa katikati, capital city of Nairobi, mahali Kenya nzima wanaishi, tukachukua kiti yao. So we are a national party and we are proud to be a national party. Na party leader, nilisikia watu wakipiga kelele juzi ati unasema ati umesema tutachukua viti zetu. We want to confirm that hii viti yote tutachukua. Yeah. That is our business and we are supporting our party leader kwamba viti zote tutachukua. Na sio Nairobi peke yake. Tukienda kule Nyeri tutachukua zote. Tukienda mimi kwanza huko Western nitakaa ngumu kabisa. Want to give them a warning, si ndio? So tunajipanga na tusitishwe na mtu yoyote. We have a strong party leader, let us support him. We want to build a very strong political party. Otherwise, party leader, nakushukuru sana. Tunataka sasa tutambue pia kwamba party leader, vita ambayo tunaenda kule mbele ni muhimu wa Kenya wajue kwamba serikali ya William Ruto ilidhulumu sana aspirants na candidates wetu. Muliona kule Narok vile walifanya mpaka Riggy G anavaa helmet bwana. Lakini Mwenyezi Mungu alituwezesha. I would like to expose the brutality of William Ruto. DJ, nataka uni, and I want to warn mtu kama anajua apendi kuona picha mbaya, tafadhali usiangalie. Tungependa nionyeshe ukatili ambaye William Ruto alifanyia wa Kenya. Kwa picha hapa tu kidogo. Are we ready? But there is a warning. Vile walifanya bado? Iko ready? Asante. Tungependa tu tuone walipiga vijana wetu, vijana wengine wakanyongwa, wakatupwa katika sokoni. Angalia ndio hawa. Angalia ndio hao. Angalia. That is William Ruto for you. Ndio hiyo. Angalia. Mpaka sasa hivi tuko na vijana karibu 14 hawawezi patikana. Walinyongwa, wakatupwa kwa mtoni, na wale watu walifanya hiyo wanajulikana na walikuwa wanasaidiwa na polisi. So pia tunataka tuambie William Ruto kwamba huwezi tuua ndio ukae kwa uongozi. The will of the people will prevail. Kwa hayo machache, ningependa sasa kwa heshima na taadhima tumkaribishe party leader wetu atupatie mwongozo. Karibu sana. Where is the stand?